Haina maana.
Tuelekee kaunti namba 34 ambapo vijana wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele kutunza mazingira kwa kuendeleza mbinu bora za ufugaji ambazo haziharibu mazingira. Hatua hizo zitasaidia juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, kama anavyotuarifu Robert Masai kutoka Kajiado.
Ilikuwa ni fursa nyingine kwa vijana kutoka maeneo yanayopakana na mbuga ya Amboseli hapa Kajiado Kusini kujumuika katika eneo la Osoit na Namelok kwa majuma matatu. Wamekuwa wakishiriki michezo ya soka. Jukwaa hilo limetumika kujadili utunzaji wa mazingira. Mpango huo ulijiri wakati mabadiliko ya hali ya anga yanazidi kuathiri eneo hili.
Kupitia hii mradi tunajaribu kuleta wa vijana waweze kufocus na vitu ambazo zitawasaidia maisha yao, mambo ya kutunza ng'ombe, pia tunawaambia umuhimu wa elimu, na sana sana hii mradi yetu ina focus na mambo pia ni kama ya climate change. Kwa hivyo lazima tuwapatie ujumbe ndio wakienda kwa mitandao wawe na mambo mazuri ambayo wanaweza ongelelea.
Inatusaidia vijana wanaweza kuelewa, wakirudi pale wanakuza nyasi, wanakuza mifugo pale, hakuna ukataji wa miti, na inasaidia mpaka vijana wanaweza kuelewa kwamba nikiacha hii ama nikisipofanya hii nitapata mali na ng'ombe zetu zitaweza kupata malisho mahali ya kukula vyema.
Na miti isipokatwa ndio tunapata mvua, na mvua inakuwa na nyasi inakuwa mingi na mifugo inapata faida.
Ufugaji bila mpangilio umetajwa kuwa kero kubwa kwa mazingira katika maeneo mengi ya Kajiado. Wana mazingira waliokuwa wakitoa hamasa kwa vijana hao wakisema sasa wakati umefika kwa vijana pia kujumuishwa kwenye mafunzo.
Jinsi ambavyo watu wanalisha mifugo inachangia sana uharibifu wa mazingira, kwa sababu kuna ile kitu tunaitwa overgrazing. Watu wakilisha mifugo yao kwa eneo moja kwa muda mrefu, huenda ikachangia kuharibu mazingira. Inasababisha mambo ya mmomonyoko wa udongo, inasababisha kiangazi kuzidi. So tukaamua ni vizuri kuwafunza watu ndio wajue kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza lisha mifugo kwa mashamba zetu kwa njia ya kisasa ambayo inasaidia kukuza mazingira na kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba mambo ya kiangazi inapunguzwa.
Juhudi hizo pia zinawasaidia vijana kujiepusha na tabia zinazoweza kuwaathiri.
Kwanza huku Kajiado wasichana watambuliki. As a football hatujaitambulika, hatujaipata ligi ya kukuza talenta ya msichana.
Vijana kwa saa hii wiki tatu tuko busy na wao, hakuna time ya mihadarati kwa sababu hata by the time wanatoka uwanja wanaenda zoezi. Na pia sisi kama ofisi ya FKF tumeona ni muhimu kwa sababu ya hawa vijana, tumeona soka yao iko sawa, tutaweza kuwarejista vijana wa huku maporini ama huku ndani mashinani. Hatungewatambua kama kuna talanta mashinani.
Vijana waliofanya vyema kwenye mashindano ya soka walituzwa. Robert Masai, runinga ya Citizen, Osoit, Kajiado Kusini.